Utapata katika taarifa hii ya utendaji ya miaka mitano. Tatu ni kukabidhi kabrasha hili ya ripoti maalumu ya kamati kuu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tulipofanya uamuzi wa kutokuchukua ruzuku, tulikaa kipindi cha mpito bila kuchukua ruzuku. Lakini baadaye tulipofanya uamuzi wa kuchukua ruzuku, tuliunda kamati maalum ya kamati kuu ikakusanya maoni na ikaandaa mapendekezo kuhusiana na secretariat ni namna gani twende mbele kuhusu mgawanyo wa rasilimali.
Ya ripoti maalumu ya kamati kuu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Kamati ambayo ndio ilikuja vile vile na mapendekezo, kwa pamoja tukafanya maamuzi kwenye kamati kuu ikiwemo kununua jengo hili. Sasa hii ripoti itakupa details katika mgawanyo wetu wa ruzuku ya shilingi milioni 107. Itakukumbusha tu formula ambayo tulipanga, taratibu za masuala ya mgawanyo na mambo mengine yanayohusiana na management katika eneo hilo. Kwa hii ni taarifa ya nyaraka ya tatu ambayo naomba nikupatie. Tatu ni kukabidhi taarifa za fedha zilizokaguliwa na CAG katika kipindi cha miaka mitano hii iliyopita. Taarifa ya mwaka wa fedha unaoishia tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2020, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2021 mwezi Juni, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2022 mwezi Juni, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2023 mwezi Juni, pamoja na taarifa ambayo sasa hivi ndio mchakato wa ukaguzi unaendelea kukamilishwa. Taarifa hii zitakupa sio tu financial statements, lakini zitakupa vile vile maelezo kuhusiana na hali yetu kuhusiana na mapato, hali yetu kuhusiana na matumizi na hata kuhusiana na rasilimali za chama. Naamini hali yetu kiafya.
Hali yetu kiafya.
Naamini baada ya makabidhiano ya nyaraka hizi chache kwa muktasari, zipo nyaraka nyingine ambazo ukitakapomaliza kuzungumza hapa na utakapomaliza kuzungumza na waandishi wa habari, tutakuandalia vile vile uzipitie, ikiwemo Human Resource Policy ya chama ili kujua masuala ya rasilimali watu na utumishi katika makao makuu ya chama kwa ujumla, lakini pili financial policy ambayo itakueleza na kuelekeza kuhusiana na taratibu nzima za masuala ya usimamizi wa fedha na sera ya fedha katika makao makuu ya chama. Kama utahitaji vile vile nyaraka yoyote nyingine, kuwa huru wakati wowote, kwa sababu sasa ofisi ni ya kwako. Ukituita tu, ukiagiza, utapitia, tutaweza kushauriana na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana katibu.
Naamini karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara. Nashukuru sana.
Niwakaribishe vile vile mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche, karibu sana. Na makamu mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania Bara, na tukaribishe vile vile makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi Mzee. Wote karibuni. Nyinyi kwa pamoja ni ofisi ya mwenyekiti taifa. Mwenyekiti ni kinara, lakini nyinyi ni wasaidizi wake. Kama mwenyekiti yupo na anatimiza majukumu kwenye ofisi hii, tumeandaa ofisi nyingine juu gorofani ambayo mnaweza kuitumia kwa matumizi yenu mnapokuja hapa makao makuu ya chama. Kwa karibuni sana. Karibuni sana. Wanahabari, ningeshauri kama Mheshimiwa Lissu ana la kusema hapa atasema, lakini tutaomba mtupishe sasa kwa muda ili mkaseti kule ambapo atatoka nje kuja kuzungumza na taifa na kuzungumza na viongozi na wanachama pale nje. Kwa sasa naamini mmepata picha za ofisi na picha za makabidhiano. Tunawashukuru sana. Na nyinyi mnaweza kwenda.
Unazoziona hizo ni picha za wenye viti. Tunamwona Mheshimiwa Edwin Mtei, tunamwona Mohamed Makani, Freeman Mbowe na picha ya mwisho ni ya Tundu Lissu katika.